Demokrasia, na kuna mambo muhimu sana yamezungumzwa kwenye ripoti hii, lakini wale ambao wanatakiwa wahojiwe juu ya masuala haya wamekimbia kikao hiki tangu jana, au hawakuona umuhimu kabisa, na hiyo inatufikirisha kidogo. Lakini naomba nizungumze kwa nini ni muhimu, kwa sababu leo tunazungumza habari ya media. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na mwaka ujao ni mwaka wa uchaguzi. Kwenye sheria yetu ya uchaguzi tangu mwaka 94 kumekuwa na kifungu kinachosema vyombo vya habari vya umma vinatakiwa kutoa coverage ya masuala ya uchaguzi kwa usawa, usawa wa content na usawa wa muda. Ipo kwenye sheria ya sasa kama ambavyo ilikuwa kwenye sheria iliyofutwa na imekuwepo hivyo tangu mwaka 94. Sasa mimi nimesoma taarifa ya uchaguzi mkuu 2020 iliyotolewa na kina Profesa Mukandala na Reddit, na washaurini wote mnaofuatilia media na politics zake mkasome sehemu ya media coverage ya chaguzi zetu kwenye hiyo ripoti ya Reddit.
Hiyo chapter niliandika mimi.
Ubarikiwe sana.
Tuendelee.
Na kwa nini hujaizungumza? Una hofu gani?
Tuendelee, tuendelee kwanza.
Sasa ile taarifa ya Reddit juu ya media coverage inaonyesha hivi: angalau theluthi mbili, asilimia 57 to be exact, ya taarifa zote za vyombo vya habari vyote vyote juu ya masuala ya uchaguzi zilikuwa ni za CCM na zote zilikuwa positive. Pili, live coverage ya vyombo vyote, redio, televisheni, live coverage yote ilikuwa kwa CCM. Tatu, vyama vikuu vya upinzani na vimetajwa mle, Chadema na ACT vilipata asilimia 7 ya coverage, na hiyo asilimia 7 ya coverage ilikuwa ni kwa habari ambazo ni hasi kwao. Kwa maneno ya ripoti, habari zilizowaonyesha wagombea wake ni wajinga au hawaelewi. Asilimia 7. Asilimia iliyobaki 30 na ngapi ilikuwa kwa ajili, taarifa inasema, kwa vyama vingine vidogo vidogo visivyokuwa na ushindani wowote ndio vilipata asilimia 30 na kitu. 2/3 went to CCM. 100% ya live coverage went to CCM. Na tuna sheria inayosema kuwe na fair and equitable coverage ya election campaigns. Swali langu kwenu waheshimiwa, what happened? What happened? Na mbona hamzungumzi? La pili, la mwisho, kwa kifupi sana.
Kwa kifupi, Ndio.
Na hili nalitoa kwa kaka yangu Buberwa. Sisi baadhi yetu humu ndani tumekulia zama za chama kimoja. Tunajua media ilivyokuwa chini ya chama kimoja. Aidha Salamu ndio waliosoma habari za kila siku peke yao. Tuliokuwa tunakaa maeneo kama Arusha, magazeti yanakuja baada ya siku mbili, na magazeti ni Daily Noise au Uhuru, na Jumapili Sunday News au Mzalendo, na kila Jumamosi ni Kiongozi la kanisa, na baadaye ile la Juwata Mfanyakazi. Zilikuwa ni habari zile zile. Leo hii Tunaambiwa tuna vyombo vya habari 1460 kwa mujibu wa taarifa hii. Nataka ni waulize tu ile style ya uandishi na zinazopata front page coverage zimebadilika kiasi gani kutoka chama kimoja mpaka leo miaka 30 plus ya vyama vingi? Kwa sababu nachosoma mimi nikisoma Mwananchi, nikiangalia headline ya Mwananchi hivi, ukienda Nipashe ni hiyo hiyo, Majira ni hiyo hiyo, nani ni hiyo hiyo. Inanipa what is it? What is going on? Tumebadilika kiasi gani kwenye hili swala toka wito wanaotajwa siku zote? Mwalimu amesema hivi, leo mama amesema hivi, wito umetolewa, tumebadilika kiasi gani?
Asante, asante, asante sana. Tunayo pengine maswali ni machache kuliko maoni, lakini nitaruhusu wanajopo hapa kuwa na response kwa maana ya yale ambayo yameulizwa na pengine hayakuwa moja kwa moja kwa nani, na kwa hiyo kama moderator nitayagawa yaende kwa nani na nani. Tuna maoni ya swali kutoka kwa ndugu Maduhu, lakini pia tumepata maoni kutoka kwa Askofu Mwamakula na ndugu Seka, lakini pia tuna maoni kule ambayo yanafanana kidogo. Labda taanza na ndugu Buberwa, hasa turejee tu kuongelea maudhui, na pengine nitaomba pia ndugu Sungura uweze pia kuongezea hasa concern anayosema ya concern ya maudhui yanayotakiwa, maudhui ambayo yeye anaona na pengine ameongezea pia Seka kwamba kwa muda huu maudhui hayo hayapo. Nini hasa ni changamoto na pengine tunaweza kuitafsiri vipi?
Asante sana, nashukuru na nitapitia maswali watu wanne wa awali, na pengine ukiniruhusu nitajibu kidogo tu kwa upande wa ndugu yangu Lissu. Labda nianze na swali la kifalsafa ambao jibu lake itakuwa clear, nitasaidia kuelewa kwamba hivi Watanzania wanahitaji nini. Kwa hiyo nadhani mtu akifanya PhD thesis ya hilo atakuja na jibu kwamba pengine 1% tu ndio wanajua wanataka nini, lakini walio wengi, Watanzania walio wengi, kwa kuzingatia vigezo kadhaa, tutaona kwamba tunakuwa indecisive. Hatujui tunahitaji utawala aina gani, hatujui tunahitaji demokrasia aina gani, hatujui tunahitaji hata chakula cha aina gani. Ukisikiliza kwenye social media, mimi niko kwa social media mara nyingi sana. Pointi anazopewa kwa mfano Profesa yule wa Muhimbili, Profesa Janabi, anazopewa kwa kazi nzuri anayoifanya, nadhani negative ni 97%. Lakini labda 3% pengine tatizo kubwa liko pale kwamba, na nilizungumza asubuhi kwamba je, tunaandaa raia wanaojitambua kwamba hii ndio nchi yao, wao ndio wenye mamlaka? Nadhani tatizo liko pale, kwa sababu, na hii si bahati mbaya, tulikotoka kote huko tumetengeneza jamii ambayo ilikuwa demobilized, ina promote viongozi alafu inarudisha, inaloa raia, raia anakuwa watu wa chini huku na anabakizwa hivyo hivyo. Kwa hiyo katika mazingira hayo ya chama kimoja miaka 60 mpaka leo watu hawajatoka kule Kujitambua kama mimi ndio poa. Mimi kwa mfano, mimi katika maisha yangu yote kijijini kwangu nikozaliwa kule na nini, sijui ni kwa nini ilikuwa hivi, lakini watu wananiona kama mkorofi mkorofi kila mahali, ni mtu mkorofi mkorofi tu, kwa sababu ninatarajia pengine tuwe na watu wengi tuseme mbona mambo hayajaenda vizuri tunavyotaka, lakini Watanzania walio wengi hawataki hivyo. Kwa hiyo tatizo lake kubwa pengine ndio hilo kwamba kwa namna Watanzania walivyolelewa wakazoezwa na mfumo wa siasa ukawa demobilize, wakabaki kusikiliza na kuelezwa na viongozi wafanye nini. Huo utamaduni wa kisiasa umepelekea haya yote ambayo tunayaona mpaka leo. Pengine niachie hapo, wengine wanaweza kaendelea.
Asante. Nafikiri katibu mtendaji wa Baraza la Habari ataweza pia kutoa mchango wake, hasa kwa kazi pia wanayoifanya. Wanafanya tafiti, lakini vile vile wanakusanya hizi kazi za waandishi na kutoa tuzo. Tunaelekea kwenye tuzo za umahiri katika uandishi wa habari ambazo nafikiri mmekusanya habari au kazi nyingi sana za waandishi. Hayo ni malalamiko kwamba habari hizi ambazo pengine watu ndio wanazihitaji hazipo. Changamoto ni nini? Karibu.
Asante. Changamoto ziko nyingi. Kabla sijaingia kwenye swala la umahiri, lakini kwanza umiliki wa vyombo vya habari, amini wanaomiliki vyombo vya habari, hao ndio chanzo cha changamoto hizi tunazoziona. Chombo gani cha habari na nani anakimiliki? Unatarajia nini kama vyombo vya habari vinamilikiwa kwa mfano na chama fulani cha siasa? Unatarajia nini kama chombo cha habari kinamilikiwa na mfanyabiashara mkubwa ambaye ana mahusiano na siasa au na serikali iliyopo? Taasisi za kidini zinamiliki vyombo vya habari. Sasa aina ya umiliki tulionao na ambapo inatokea pia mtu mmoja ama wachache wanamiliki aina nyingi ya vyombo vya habari. Yeye huyo huyo ndo ana redio, yeye huyo ndo ana magazeti, yeye huyo ndo ana TV. Unatarajia nini huyu akishakuwa na influence fulani? Yale ambayo Tundu Lissu anajaribu kuyasema kunatokea nini, headlines zinaonekana kama zinaendana endana. Hili ni masuala la mahusiano. Mmiliki fulani wa chombo fulani cha habari ana mahusiano na mmiliki mwingine wa chombo kingine cha habari, na wanakaa huko walikokaa na kuzungumza lugha moja ambayo inaweza ikawa na maana ya maelekezo kwamba vyombo vyetu viwe na tabia ya aina hii. Sasa hiyo ni moja ya changamoto moja kubwa. Changamoto ya pili ni kujitisha, kwa sababu ungetarajia kwamba hawa wamiliki wao wanawaajiri watu ambao ni wanataaluma pamoja na waandishi wenyewe, wanaamua kujitisha wenyewe kwa maana ya self censorship. Na kwa hivyo kwa kujitisha wenyewe wanaamua kuto kufanya kazi ya weledi ambayo wangepaswa kuifanya. Lakini swala hilo nalo linachangiwa na nini? Hasa katika nyakati hizi tulizonazo za ukoloni wa teknolojia. Maana mimi naamua kuita ukoloni wa teknolojia. Tumezungumza habari ya tech companies. Ukijiuliza sasa hivi pesa iliyokuwepo kwenye magazeti au iliyokuwepo kwenye redio na TV imekwenda wapi? Imekwenda kwenye tech companies. Leo hii nyinyi wenyewe mnajiona jinsi mnavyovutwa kwenye smartphones, mnavyovutwa kwenye Instagram, Facebook. Mnakwenda kwa wenye pesa na mnawaongezea pesa zaidi. Kwa maana ya mwenye nacho anaongezewa zaidi. Kumbe ninyi mnashiriki dhambi ya kuvinyonya na kuvifilisi habari ya mwananchi kule kijijini. Mimi niliwahi kukaa mwezi mzima kule Zanzibar nikifanya habari ya uchunguzi wakati rais mmoja wa Zanzibar amenunua gari kutoka huko nje ya nchi, limetumika kwa siku moja, limekuwa juu ya mawe. Ikabidi nikafanya uchunguzi kwa kukaa mwezi mzima. Lakini maana yake ni kwa sababu chombo cha habari enzi hizo kilikuwa kinaweza kunifanya mimi nikakae mahali kufanya uchunguzi. Nimewahi kumchunguza mfanyabiashara mmoja aliyekuja hana mtaji wowote, ameingia hapa nchini, amekwenda kwenye madini ya rubi kule, amekwenda kwenye mashamba kule Siakieu, ikabidi nimchunguze kwa mwezi mzima. Nimewahi kufanya coverage ya MV Bukoba nikiwa nimekaa kule kwa mwezi mzima. Leo hii chombo gani cha habari kitaweza kufinance shughuli ya mwandishi wa habari kukaa mahali mwezi mzima akifanya kazi ya kuja kurani uchunguzi wake katika chombo cha habari? Sasa yajumuishe haya yote, chombo cha habari kinamilikiwa na huyu ama mwanasiasa ama mfanyabiashara mwenye mahusiano na serikali yako madarakani, alafu mwandishi na mhariri wake anajiitisha kwa maana ya self censorship, alafu hakuna pesa katika vyombo vya habari. Tundu Lissu na wengineo wote, unatarajia nini? Ufikirie zile enzi za uhuru na Daily News, tofauti yake ukitaka kuifananisha na siku ya leo. Hiyo ni moja tu, angalau niseme ni baadhi ya vikwazo katika uhalisia wa habari na maudhui. Lakini Kwa kuwa ulitangulia kusema mwongoza mada hapa kwamba Baraza la Habari Tanzania linafanya utafiti na linajaribu kupata kazi za kihabari na kuziangalia ambazo zina umahiri. Kweli tunafanya kazi hiyo, na niwape tu, ingawa inaweza ikawa nasema kama kabla ya wakati kwa sababu Jumamosi ijayo ndo tunataka kutangaza hayo, lakini kwa mfano tumekuwa tukiwafuatilia waandishi wa habari na wahariri na vyombo vya habari, tukaamua yao kuhusu coverage ya DP World na uwekezaji wao wa bandari hapa Tanzania. Na swala lingine tulilochagua ni la Ngorongoro na Wamasai, na swala lingine ni la Hanang kule, masuala ya maporomoko kule Hanang. Maeneo matatu tu. Zingatia vigezo ambavyo tulikuwa tumeviweka vya weledi unaotakiwa kuzingatiwa. Kwanza walikuwepo waliokuwa wanafuatilia kama media experts. Walipomaliza tukasema hatuwaamini sana ninyi, tunaunda jopo la majaji. Kwa hiyo tukachukua ripoti zao na kuwapa jopo la majaji, hebu amueni kuhusu taarifa za media experts hawa. Unaona wote wanafanana. Wale walisema hatuoni story na aina ya uandishi uliokidhi vigezo. Vivyo hivyo na majaji wamehitimisha kwamba habari hizo hazijakidhi vigezo. Sasa walioko kule ni wahariri, walioko kule ni waandishi wa habari, hawajafanya lolote, na kuna sensitivity fulani ambayo inafanya hata mtu anaposema tunataka story yako tuifanyie uchambuzi, anasema isije ikawa ndio hapa kuna kitu kinatafutwa. Sasa tayari unajua kwamba changamoto ziko za aina gani. Kwa hiyo kwa mfano tumepokea kazi waandishi wa habari walioamua wenyewe kufikiri kazi zao ni bora 1135. Lakini katika kazi 1135 kwa kuchujwa na kumulikwa kwa tochi tumepata wateule 72 tu. Tanzania hii kutoka 1135 mpaka 72 tu, ambazo nazo zinashindanishwa, ndo tutatangaza mshindi ni nani Jumamosi ijayo. Lakini ili kuweza kudhibitiana vizuri zaidi katika tasnia yetu na kulinda heshima kwa baadhi yetu ambao tumezifanya kazi hizi kwa miaka mingi, mimi nikiwa kiongozi mpya wa Baraza la Habari Tanzania nimeamua kuanzisha jarida la tuzo. Na wale majaji nilikuwa nawaambia wakati wanafanya kazi kwa zaidi ya siku 10 ya ujaji wao, na walikiwa chini ya kiapo wakiapishwa na naibu msajili wa Mahakama Kuu kule Morogoro, niliwaambia hatutaki aibu, mtasema habari iliyoshinda na tutaiweka hadharani kupitia jarida la tuzo, na tunataka kuona habari hiyo kila mwananchi akiwemo Maduhu anayesema media ya Tanzania imepotea aione na aamini kwamba kumbe kuna habari iliyokuwa inastahili tuzo, kwamba ilileta mabadiliko katika jamii na iliweza kudhihirisha umahiri wake kwa mwandishi ule husika aliyefanya. Labda niishie hapo kwa sasa.
Asante, asante sana, asante. Muda wetu ni mfupi, lakini tutaendelea kujibu kwanza kutokea huku. Swali la Askofu Mwamakula hasa kuhusu professionalism, yeye anaihusisha na watu wasome au wapate elimu ya discipline nyingine, ambapo nchi nyingine wanafanya hivyo, nchi kama Uingereza na kadhalika. Na pengine waandishi Attorney Gertrude, na nafahamu Gertrude huyo amesoma uandishi wa habari shahada ya kwanza, shahada ya pili, alafu pengine ni kwa sababu ya hayo anayoyasema akakimbilia tena kusoma shahada nyingine ya jambo jingine Edinburgh, Uingereza. Tunatazama vipi? Je, mtazamo huu tunautazama kama ndio unaweza ukawa suluhisho, ama in disclaimer, ama tutarudi kule kule ambako anasema Sungura na wengine kwamba pengine tunaweza tukasema shida ni elimu, lakini tunatakiwa pia tuangalie kwamba uandishi wa habari hautokei in isolation. Uandishi wa habari hautokei tu peke yake. Waandishi wa habari pengine tunaweza tukanukuu maandiko matakatifu yanayosema kama viongozi wa dini wanatokea kwa watu, si ndio? Kwa ajili ya watu. Waandishi wa habari pia ni zao la jamii. Pengine tatizo kubwa sio elimu, tatizo kubwa pengine ni kama alivyouliza Buberwa kwamba kwani Watanzania wanataka nini? Pengine tatizo kubwa ni aina ya jamii tulionayo, kwamba tunaweza tukawa tunasema tuna tatizo kwenye uandishi wa habari, lakini kumbe tuna tatizo linalofanana na hilo kwenye sheria, Tunalo tatizo linalofanana na hilo pengine kwenye uhandisi na kadhalika. Je, kuwa na elimu tofauti na ndipo kafanya uandishi wa habari naweza ikawa suluhisho?
Asante Doto, angalau kuna mambo umeongea ni kama ulikuwa una respond kwenye swali. Mimi kwa mtazamo wangu na kutokana na experience ambayo nimeipata kutoka kwa wanafunzi ambao niliwafundisha, kwa sababu mimi pia ni mhadhiri, nimefundisha St. Augustine na huwa nafundisha part time pia mpaka hivi sasa. Ninaamini kwamba waandishi tulionao hawa ni wazuri sana, lakini kutokana na changamoto za mazingira ambayo si rafiki kwa kazi za uandishi wa habari, kama vile ambavyo mazingira ambayo si rafiki kwa kazi za siasa, vile vile waandishi wa habari wazuri wapo na wanafanya kazi yao vizuri sana. Ukikumbuka huko nyuma kulikuwa pia na changamoto. Changamoto huwa hazikosekani katika kazi yoyote ile, na ni kitu ambacho ninaamini hivyo. Na kuna waandishi wazuri sana walikuwa wanaandika habari za uchunguzi huko nyuma, wazuri tu, na sidhani kama walikuwa ni waandishi ambao wameenda degree ya kwanza wamefanya labda ya uhandisi au wame specialize. Maana hapa nadhani Mr. Maduhu alikuwa anasisitiza hasa, Askofu Mwamakula kweli alikuwa anasisitiza kwenye specialization.
Askofu Mwamakula.
Lakini tuna mifano hai ambayo ipo katika nchi yetu ya Tanzania. Kuna waandishi wa habari ambao wametoka moja kwa moja vyuoni wakisoma degree ya kwanza ya uandishi wa habari, na mmoja wapo naweza nikamsema ni mmoja tu, lakini wapo wengi ambao mimi niliwafundisha. Mmoja wapo ni Sammy Awami. Alitoka moja kwa moja chuo kikuu na akaajiriwa katika shirika la habari la kimataifa BBC. Lakini wapo wengine wameajiriwa katika mashirika ya walikuwa wanafanya hii wanaita RFI, lakini DW pia wamefanya. Na ni waandishi ambao wame specialize kwenye uandishi wa habari. Kama ni vyuoni, kumbuka tuna specialize kwenye either ni print, broadcasting ama public relations, ndio walichosoma. Lakini kitu ambacho nakiona kwanza kinaanzia kwa sababu hicho ndio kina kudrive wewe uwe mtu wa aina gani. Mimi wakati nasoma nilikuwa nasema nataka nikiwa huko nataka niwe international broadcaster. Kwa hiyo ile passion ambayo ulionao wewe ndani ndio inakudrive uwe mwandishi wa aina gani. Kuna changamoto nyingi, lakini elimu ni kitu kingine ambacho pia kinaweza kukusaidia. Ndio maana tunakuwa na hizi extended trainings nyingi ambazo tunazifanya baadaye ili kuweza kuboresha elimu zetu tulizonazo. Lakini mimi naamini kwamba waandishi wa habari wazuri wapo, na wakiamua kufanya kazi wanaweza wakafanya kazi vizuri, pamoja na kwamba changamoto ni nyingi. Kuna sensitivity kubwa ambayo ipo katika nchi yetu ya Tanzania kwamba kuna maeneo fulani waandishi wa habari wakigusa lazima na wenyewe wafinywe. Kwa hiyo lakini wakiamua waandishi wa habari kufanya kazi nzuri wanafanya na wanaweza. Siamini kwamba elimu walionao ni ndogo, na sasa hivi sheria tunayo, Media Services Act inasema kwamba kiwango cha elimu ambacho mwandishi wa habari anatakiwa kuanza nacho at least kiwe ni diploma, na hiyo tayari ishaanza kufanya kazi. Kwa hiyo tuna waandishi wa habari ambao tayari wana elimu ambayo inaweza kuwawezesha wao kufanya uchambuzi. Na mwandishi wa habari kazi yako pale sio kwenda kufanya uchambuzi wa kitu usichokijua, na ndio maana tuna hawa credible sources. Kazi yetu sisi ni kwenda kuwauliza wataalamu wa afya na kwenda kuichambua ile kazi tuliyofanya mahojiano na kwenda kuiandika vizuri. Ndio maana tukasema kwamba lazima katika taarifa zetu zote tuwe na sources ama vyanzo vingi vya habari. Kinaweza kuwa ni chanzo mamlaka, kinaweza kuwa ni chanzo credible source na wananchi wenyewe, na then baadaye tunaweza tukaandika kwa kuichambua zaidi.
Asante, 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 nitarudi kwako na pengine analolisema Gertrude ni hiyo kuongezea kwamba ni kweli tunahitaji waandishi walio specialize, na sasa wanaweza kuspecialize ama kama anavyosema Askofu Mwamakula kwamba wasome shahada nyingine alafu, lakini vile vile wanaweza pia wakaspecialize kwa kutokea kwenye uandishi wa habari peke yake. Tunayo mifano, kwa mfano hivi sasa sijui kama tunafahamu mkuu wa idhaa ya BBC ya Kiswahili ni kijana mwanafunzi amesoma hapa, lakini ndio mkuu wa idhaa sasa hivi ya Kiswahili, na ametoka kwenye bachelor ya uandishi wa habari, amefanya masters ya uandishi wa habari na ndio mkuu wa idhaa ya Kiswahili, anaitwa Athman Mtulia, sijui kama tunamfahamu. Pengine the chanzo Katika changamoto hizi zote tunafanyaje vizuri kama vyombo vya habari, ikiwemo vyombo vya habari vya mitandaoni, vyombo vya habari kama The Chanzo?
Asante. Nadhani kwenye swala la uhovyo ambalo Maduhu amelisema ni swala la kweli. Naweza nikasema labda kuna namna ya kufanya jamii yetu iwe mambumbumbu wa mambo yanaendelea. Na sasa pia na mimi nataka nitupe lawama kwetu sisi watu. Kwa sababu kama mwandishi kila siku anasema vitu ambavyo huridhiki navyo, pale kuna namba za simu. Kama at least kila siku watu 10 wanawaambia haya mambo mnayoyarusha inabidi muache kila siku, lazima inabidi kuchukua ujipe task ya kuchukua even a small step of action kukomesha hili. Lakini hii haijaanzia in a vacuum. Nadhani mnakumbuka kuanzia 2019, 20, 18 kuendelea, baada ya vitu kwa mfano kama Azori kupotea na vitu kama hivyo, media zote zikawa zinaondoka kutoka kwenye kufanya serious news, zikawa zinaenda kwenye michezo na udaku, kwa sababu kitu cha kwanza inakuhakikishia biashara yako itakuwepo pale, lakini kingine inalipa. Kwa hiyo nadhani ni mazingira ya kisiasa yalisababisha, lakini nakataa wazo tunalolipitisha kusema kama Watanzania hawaelewi wanachotaka, Watanzania hawajui, wako vile na vile. Sikubali, kwa sababu mimi mwenyewe ni Mtanzania na najua ninachotaka. Na ushahidi ni kwamba hawa Watanzania wanakaa wanaangalia CNN. Unakuta mtu anatumia hours anaangalia CNN, hatoki pale, na anadadavua, anaanza kufuatilia. We, sisi tumeanza The Chanzo, tulikuwa tufanye habari za kimataifa, ila tukasema okay, tuanze kufanya kwa kiasi fulani, ila response na ukisoma comment unaona wao watu wanafuatilia. Kwa hiyo kama tumetengeneza, ni kama tumeweka Watanzania kwenye petri dish, tunawarushia vitu, hatuwapi vitu vingine, alafu reaction yao ndo tunaitumia hiyo kama ndo reaction ya ukweli. Lakini kwenye kujibu baadhi ya tufanye nini, nilikuwa na list hapa wakati tunaongea. Kuna swala la media literacy, ufahamu wa mambo ya habari. Nadhani hili swala tumetupiwa mzigo pale, vijana hatuko informed. Mimi kuna nchi moja nilienda Finland, nikakuta kuanzia darasa la 3 wanaanza kufundishwa kuhusu namna habari inavyofanya kazi. Wanafundishwa kwamba hii ni habari potofu. Wanaonyeshwa kwa mfano picha ya Trump, picha ya nani iliyotengenezwa, wanaambiwa hii. Sasa kwa jamii yetu inabidi swala la media literacy, watu wetu wao wana ufahamu wa habari kuanzia chini, sio wakifika huko juu. Na nasema hii ni muhimu hata kwa future ya nchi, kwa sababu namna ambavyo habari imebadilika ni katika namna ambayo hatujawahi kuiona, na even wanaamua utakipokeaje, kwa sababu wanaweza wakatoa habari ya kwanza alafu na reaction wanatoa kwamba watu wamefurahi. Wamefurahi wapi? Ulijua wapi wamefurahi? Kwa hiyo unatengenezewa habari, unatengenezewa mpaka reaction, ni kwamba unatengeneza misukule wa habari. Na hili tunaliona mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Unakuta kuna watu sasa hivi unakuta ni kazi kabisa, ni official. Watu wanakaa kutengeneza habari, wanakaa kutengeneza perception, namna unavyoiona hiyo habari, namna unavyoisikia na namna unavyojisikia ukiiona hiyo habari. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni lazima ni sisi watu, ndio maana anasema inakuja kwenye sisi, labda fulani fulani amefanya hivi. Kitu cha kwanza unachoangalia ni kama unaona ni habari inakugusa hisia zako bila sababu, kwamba unaambiwa fulani amekutwa sio amefanyaje. Yaani unakuta kuna mtego kwamba uamke kihisia bila sababu. Pale inabidi ujishushe chini uwaze, alafu kabla ya kuendelea kuforward na vitu vingine. Kwa hiyo hili ni wazo lingine la kusema kwamba tukatae kuwa misukule wa habari. Hata hao wahariri wanaofanya hivi, unawaandikia kwamba hii mnakutana wapi, mnaamua haya mambo, kwa nini mnafanya vitu kama hivi? Lakini kingine ni swala la kufungia mitandao. Nadhani hili ni jambo la ajabu kwenye nchi yetu, kwamba wakati dunia inapambana kwenda mbele, kila siku watu wanapambana kupiga hatua. Namuona kawaida pale wananionyesha. Sijui lilitolea vile wazo ndugu yangu.
Kwa sababu ni wazo la ajabu kwa kweli, sio wazo la kawaida. Kwa hiyo nadhani kama vijana inabidi tuangalie, hatuwezi kushindana kwenye dunia ambayo inakimbia kwa sisi kujijengea, kujifungia, kwa sisi kujificha. Hivi ni vitu lazima tuvikabili, lazima tuishi navyo. Na kama nilivyosema mwanzoni kwamba hii mitandao imeshakuwa extension ya maisha yetu. Kama ambavyo huwezi kwenda ukavunja nyumba za watu ukitegemea watafanyaje, ndio hivyo hivyo ukifunga mitandao unawanyima Watanzania fursa. Na hii hapa tunazungumzia ni uchumi wa trillions of dollars. Kwa hiyo ukichukua hii fursa ni kama unaiba kila kitu kwa Watanzania na unaiba future yao. Na evidence ya hii ni angalia zilipokuja sheria za kufunga, kutaka bloggers wote mpaka mtu anayetumia YouTube yoyote anayetumia mtandaoni, hawajali umefunga haujafunga, hawajali umeweka adhabu haujaweka, wataenda sehemu nyingine na wataileta tu. Kwa hiyo unakuwa kwamba goli yako imeisha. La mwisho kabisa, naona unashika mic. Mimi nadhani haya yote hayawezekani kama hatuwezi kuwa na media ambayo ni bora kama hatujarekebisha siasa zetu. Sasa mimi nimezaliwa kwenye kipindi ambacho nimekuta siasa ya vyama vingi. Sijui siasa ya chama kimoja, naisoma tu. Nadhani niwapongeze wazee wetu mliokuwepo, mlifanya maamuzi sahihi, kwa sababu unaona hata mambo yalivyobadilika, uchumi na kadhalika. Sasa kuendelea mbele, nikijaribu kuwaza sasa hivi mimi kama nilizaliwa hapa miaka 10 sasa hivi kutokea hapa, ni kama nakuwa frustrated kama tutakuwa na hali kama hii, kwa sababu unaona tumefika kwenye siasa ambayo tunaamini lazima tufanyane mabaya, lazima tutekane, lazima watu wapotee, lazima ili kwamba siasa iwepo. Sasa hiyo sio siasa ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Sasa moja ya wazo ambalo ninawaza ndani ya miaka 10 labda tuanze kuwaza kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa hata hapa Tanzania. Mimi kwa mawazo yangu, kwa sababu unaona kama tunakuwa kama kwenye hali ya tension kupita kiasi.
Asante, asante. Tupate, wewe umemaliza, tupate basi maoni kwa kifupi, sekundi kadhaa kila mmoja. Tuendako ni nini? Nini kifanyike? Tuanze na Sungura. Vyombo vya habari na demokrasia.
Naamini cha kufanya kikubwa kwa vyombo vya habari ni ile kuachana na ile newsroom approach. Watu wamekaa newsroom, kwa maana ya chumba cha habari, wamejichimbia, wanaamua kufikiri hiyo ndio itakuwa habari. Wafanye utafiti kwa maana ya kuwa na maudhui yanayotokana na umma. Kwa hiyo ni ile audience research ambayo nayo imekuwa na changamoto kwamba haifanyiki. Kwa hiyo wafanye audience research ili wawajue walaji wao, kama tu bidhaa zingine ambavyo mtu hawezi kukuletea na kubadilishia simu leo ya aina hii au kipodozi fulani cha aina hii bila kuwa amefanya utafiti, ndio akakuletea hicho uweze kuwa mlaji wake.
Asante, asante sana. Buberwa, tuendako, vyombo vya habari na demokrasia.
Asante sana. Vyombo vya habari na demokrasia. Demokrasia ni mawasiliano. Kwa hiyo chini ya mawasiliano hayo tuna vyombo vya habari na demokrasia inaweza kushamiri kwa njia hiyo. Kuna mambo mawili ninashauri kama way forward. La kwanza ni kwamba Tanzania tuna upungufu wa kisera. Sera zina mapungufu. Kwa hiyo na nimezungumza awali kwa mfano mdogo tu wa mambo ya maisha vijijini. Wako watu 85% huko hawasikiki, hajui kila ezifu sio sehemu ya Tanzania kama katika taarifa zinazohusiana na maendeleo ya nchi. Kwa hiyo na shauri vyombo vya habari vichukue jukumu la kuprompt sera. Mapungufu ya sera yaandikwe, yaelezwe, tafiti zifanyike, Alafu zifuatiliwe kusudi watawala wa leo au watakaokuja waweze kujua kwamba jambo gani la kufanya ambalo linatokana na hizo tafiti, lakini zaidi kuziba mapengo ya sera. La pili la muhimu sana na nadhani kulizoma hapa ni kwamba waandishi wa habari wajibidishe kila wakati kujifundisha mambo mapya, wasifanye stereotype journalism. Kuna mfano mmoja mdogo tu. Sheria mabadiliko ya sheria ya NGO ya mwaka 2019 yaliondoa mashirika ya dini kwenye fasili ya asasi za kiraia. Kwa hiyo shughuli zinazofanywa na NGO haziwezi kufanywa na mashirika ya dini, lakini si kweli, na vyombo vya habari hatusikii wanazungumza na watu wa teki, watu wa CCTV na mashirika mengine. Kuna kazi watakao wafanya wasaidie jamii, hawezi kufanya kwa sababu serikali inasema nyinyi sio NGO, sio serikali.
Asante, asante.
Kwa hiyo nadhani mambo haya msingi sana, waandishi wa habari wakasoma kila wakati na
Kwa kifupi, tuendako vyombo vya habari na demokrasia. Gertrude?
Kwanza kabisa mimi naona kwamba tumefika wakati tuache kutegemea utashi wa viongozi waliopo kuhusiana na kubadilisha sheria na mazingira ya demokrasia, lakini hata na vyombo vya habari, kwa sababu hatuwezi jua kiongozi atakayekuja miaka ijayo atakuwa na utashi wa namna gani. Kwa hiyo kitu ambacho naomba au nadhani kiweko kwenye recommendations ama ni kwamba tusitegemee utashi wa viongozi, tuwe na sheria ambayo inasema kwamba vyombo vya habari, okay, Tundu Lissu pale amesema kwamba wanatakiwa wapewe nafasi sawa kwenye vyombo vya habari vya umma, lakini vyombo vya habari hivi vya umma, je, kuna sheria yoyote inayowalazimisha wao kufanya hivyo? Ama tutaenda kule kule ambako tulipokuwepo kwamba wanahitaji kulipia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapoelekea, inawezekana tatizo likawa ni lile lile, nafasi zikawa ni chache, na ukarudi tena kuandika ripoti kama ile ile ulioandika miaka 5 iliyopita. Lakini la pili na la mwisho, imani huja kwa kusikia.
Asante. Ndio.
Sisi kama walaji tunasikiliza nini katika teknolojia tulizonazo kwa wakati huu? Kwa hiyo sisi kama walaji wa content ama maudhui ya vyombo vya habari tunasikiliza nini? Si kila kitu ambacho kipo kwenye mitandao ya kijamii, kwenye redio, kwenye televisheni ni cha kusikiliza, kwa sababu kitakubadilisha mawazo yako.
Asante. Asante, asante sana, asante. Niwashukuru sana wanajopo hapa, kuanzia Mzasungura kutoka Baraza la Habari Tanzania, Tony kutoka The Chanzo, Gertrude pia kama mwanahabari kutoka Chama cha Waandishi wa Habari TAMWA, Berwa pia ambaye ni mzoefu mkubwa katika NGO na vyombo vya habari. Pengine tumejifunza mengi. Niwashukuru pia sana nyinyi washiriki, tumejadiliana, nafahamu muda hautoshi, tungeendelea kujadili zaidi, lakini the takeaway is moja, tunakubaliana kwamba vyombo vya habari ni sehemu ya jamii na kwa hiyo ni zao la jamii. Aina ya jamii tulionayo ndiyo tutegemee kuwa na aina ya vyombo vya habari tulivyo navyo. Lakini la pili, vyombo hivi vya habari havifanyi kazi peke yake. Vyombo vya habari ili viweze kudumisha demokrasia, wadau wengine ni sehemu ya utendaji wa vyombo vya habari, ikiwemo serikali, ikiwemo vyama vya siasa, ikiwemo wanataaluma, ikiwemo walaji wenyewe. Sisi kama walaji, ndio maana tumesisitiza sana hilo linalosemwa kwamba sisi walaji au wasikilizaji, watazamaji, sio tu tunaosikiliza na kutazama, bali tunasaidia pia kuweka ajenda za vyombo vya habari. Lakini la mwisho, sio kwa umuhimu, vyombo vya habari haviko static. Vyombo vya habari vinabadilika. Vivyo hivyo kama jamii inavyobadilika, tuendane na mabadiliko haya, ikiwemo mabadiliko ya teknolojia. Tumejiandaa vipi? Tunafanyaje kazi? Sisi wenyewe kama walaji pia tunaitazama vipi teknolojia? Tundu Lissu ameeleza kuhusu ripoti ya wakati ule. Hivi sasa yapo maendeleo makubwa. Ripoti ya dunia ya masuala ya vyombo vya habari, kwa mfano, wakati tunasherehekea uhuru wa vyombo vya habari mwezi Mei, imeonyesha miaka 3 iliyopita, wakati ule tunaambiwa katika uhuru wa vyombo vya habari tulikuwa nafasi ya 143, lakini ripoti hii ya mwezi Mei imeeleza kwamba tuko nafasi ya 94. Kwa hiyo sio kwamba Kila kitu kimebaki vile vile. Yapo maendeleo na kwa hiyo tushikamanishe na haya maendeleo. Niwashukuru sana kwa michango yenu, niwashukuru sana kwa usikivu wenu. Asanteni sana.
Sana. Asante sana Dr. Kuhenga na jopo lako, mmefanya kazi nzuri, tunawashukuru sana. Asanteni sana. Ndugu wajumbe, kwa mujibu wa ratiba yetu tuna kama mambo matatu hivi yamesalia ili tuweze kuhitimisha. Nitaomba Dr. Edwin Babeya atakuja kutupa mambo muhimu ambayo yamejitokeza na ambayo tunaweza kwenda nayo, lakini pia ya kuboresha, yatakayoboresha yale ambayo tumeweza kuwa nayo kuanzia jana mpaka leo. Na pengine baada ya hapo tutapata fursa kidogo ya kumsikiliza pia mwasilishaji wa ile mada kubwa ambayo tulikuwa tunazungumza, Dr. Rodrick Henry, kwa masuala ya kufafanua fafanua, ili tukija kuwa na ripoti ile ya mwisho basi iwe imeshiba na iwe imebeba mawazo yetu sote. Alafu baada ya hao wawili nadhani tutakuwa sasa na session ya kufunga. Ninawashukuru sana. Naomba Dr. Babeya aweze kufika hapa aweze kuwasilisha. Karibu sana Dr.
Ripoti hii tulipata tabu kidogo kwa sababu inatakiwa izungumzie mwaka mmoja, lakini pia hakukuwahi kuwa na ripoti nyuma. Sasa kuna muda inabidi urudi nyuma ili upate pa kuanzia. Yaani huwezi ukaanza tu kama huko nyuma hakukuwahi kuwa na kitu. Kwa hiyo kuna watu waliuliza kwa nini matokeo ya uchaguzi uliopita mnaweka au miaka mingine? Lazima uwe na pa kuanzia. Na mimi ripoti zitakazoendelea baadaye zitakuwa tayari zimeshapata pa kuanzia. Kwa hiyo baada ya mafupi hayo, nayohakikisha kwamba tutafanyia kazi hayo tuliyoyapata. Kuna upande wa recommendations pia tutajitahidi tuwe na recommendations ambazo zina tie na kile ambacho tumekipata kama findings. Baada ya hapo mimi niwashukuru na niishukuru TCD kwa kutuamini na kutupa hii kazi. Asanteni sana.
Vyama vingi, nchi moja. Sasa naomba nichukue fursa hii kumkaribisha mkurugenzi wa TCD ndugu Benedetta Kafuko aje aendelee na ratiba inayofuata. Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana. Kwanza niwashukuru washiriki wote wote kwa ujumla wenu kwa kujitolea. Lengo letu lilikuwa tupate maoni kwa ajili ya kuboresha hii ripoti ili tukitoa hii ripoti iweze kuwa na mjumuisho wa mawazo ya watu tofauti tofauti, na nadhani katika hilo tumefanikiwa. Kwa hiyo nawashukuru sana, tujipigie wote makofi. Lakini nipende kwa njia ya kipekee kuwashukuru viongozi wangu wa Summit kwa sababu hili lilikuwa wazo lao kwamba lazima tufanye hiki kitu, na nadhani hapo walipo wamefurahi. Nawashukuru sana viongozi wa Summit TCD. Lakini pili, nishukuru ubalozi wa Ireland ambao sasa wao ndio walitufanikisha kifedha katika kuhakikisha hili jambo limefanikiwa. Mwakilishi naona ameondoka, lakini pamoja na sisi nawashukuru sana NDI, namuona Sandi, asante sana. Naye amekuwa ni mdau wetu mkubwa katika kuhakikisha hili zoezi linafanyika. Lakini nimshukuru pia Chuo Kikuu kwa kutupatia hili eneo, tunashukuru sana. Tumejadili hizi siku mbili tukiwa katika mazingira ya utulivu sana. Nimshukuru pia Dr. Rodrick Henry na timu yake kwa kutuletea hii ripoti. Tunashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mmeyafanya. Lakini pia na wawezeshaji wetu wa siku mbili, dada Jacqueline Liana na kaka Mketo, asanteni sana, asanteni sana. Moderators wetu ambao wamehakikisha hizi session zinaenda vizuri, kaka Deus Kibamba tunakushukuru sana. Kuna Dr. Anna Henga tunakushukuru sana. Dr. Victoria Lihilu tunakushukuru sana. Dr. Doto Kuhenga tunakushukuru sana. Dr. Babeya tunakushukuru sana kwa kutupa majumuisho ya siku hizi mbili. Asante sana. Lakini pia niwashukuru wanajopo wote ambao walishiriki toka jana katika kuhakikisha wanachokoza mada na kuchangia kwa ajili ya kuboresha. Lakini tuna watoa huduma wengine, kwa mfano waliokuwa wanatoa huduma ya tafsiri, translators, Lusofonia, asanteni sana. Kama mtawahitaji na nyie mna shughuli nyingine, mnaweza mkawaona pale mkapata kontakti zao. Huduma waliotupa huduma ya chakula tunawashukuru sana. Nadhani nimepata chakula kizuri toka jana, sijapata malalamiko. Lakini pia tunawashukuru wale waliotupa huduma za PA system, Jambo TV, tunawashukuru sana. Wananchi wengi walitamani sana kuhudhuria, lakini kutokana na ufinyu wa bajeti na nini hawakuweza kuhudhuria. Lakini mpaka jana jioni tumeona watu 900,000, mpaka jana jioni 900,000 aliweza kushiriki kupitia kwenye hiyo live. Kwa hiyo tunawashukuru sana Jambo TV. Mjadala huu umewafikia watu wengi sana. Niwashukuru na wengine wote wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine kuhakikisha hili jambo linafanikiwa. Kwa kumalizia, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba ili aweze kutoa neno la shukrani na kufunga rasmi kikao. Asante. Mheshimiwa, karibu sana.
Vyama vingi, nchi moja. Nami kwanza nianze kwa kuwashukuru washiriki, kwa sababu bila kuwepo nyie shughuli yetu isingefanikiwa. Kwa hiyo asanteni sana kwa kushiriki kwa uwazi kabisa. Vile vile nimshukuru mkurugenzi wetu wa TCD, ndio walioandaa shughuli hii na kuonesha tu kwamba uongozi wa Summit umepiga hatua katika masuala mazima ya usawa wa jinsi. Tuliteua mkurugenzi wa TCD pamoja na kuwa watu wengi walioomba nafasi hiyo walikuwa wanaume, lakini tukamteua Mama Bi Benedetta kwa kutuwezesha. Hapa tumejadili na wote waliochangia tumeshawashukuru, Benedetta kawashukuru, lakini la msingi ni kwamba tumeboresha ripoti na ripoti itakamilishwa. Lakini pamoja na ripoti, katika mjadala pamekuwa na mapendekezo ambayo yanapaswa kufikishwa serikalini na kufikishwa kwenye vyama. Kwa hiyo tunashukuru kwa mapendekezo hayo, yatachakatwa na kuweza kufikishwa katika maeneo husika. Lakini vile vile ni muhimu tumejikosoa na tumekuwa wawazi, na ni vizuri kufanya hivyo. Tuna mapungufu mengi yanayohitaji kuboreshwa. Lakini mwezi wa Mei mwaka 2023 tulikuwa na kongamano kama hili Dodoma, na tulikuwa na mgeni kutoka Kenya. Alitusikiliza, lakini baadaye naye akachangia. Akasema, Watanzania nawashukuru sana. Nyie mnapokuwa imara ndipo eneo letu linakuwa imara. Sisi tukigombana Kenya huwa tunategemea Tanzania ndio wanaokuja kutusuluhisha. Kwa hiyo pamoja na mapungufu yenu, Mna nafasi muhimu, jiimarisheni, imarisheni demokrasia yenu. Eneo letu hili, region yetu hii inawategemea sana. Kwa hiyo lazima tumejikosoa. Katika kujikosoa huku tujipe moyo pia kwamba tuna uwezo wa kuweza kuyarekebisha mambo haya, tukajenga demokrasia inayoshamiri iliyoshirikishi. Kwa hiyo sisi sote kwa pamoja tuweze kujitoa katika kuweza kujenga demokrasia ya kweli katika nchi yetu. Hilo linawezekana. Mama Mongella amesema hapa CCM oye. Lakini wakati mwingine nilikuwa kwenye mkutano, taa zikazimika, wengine wakasema CCM oye. Kwa hiyo tunaweza kutaniana hivi bila kutumia vyombo vya dola, basi tuweze kuhakikisha kwamba tunajenga misingi mizuri ya demokrasia katika nchi yetu. Na washukuru sana kwa ushiriki wenu. Kwa niaba ya Summit nasema mkutano wetu wa kongamano letu tunalifunga rasmi. Asanteni sana.
Mshikamano, maelewano.
Matangazo, naomba upunguze sauti kidogo. Matangazo jamani, naomba wale makatibu wa vyama vinavyounda TCD ambao wana taarifa tayari, tuonane na mkurugenzi. Mkurugenzi, tunaonana sasa hivi. Mkurugenzi Benedetta, unawaona sasa hivi makatibu hapa hapa, tubaki kidogo wakati wengine wakiendelea na ratiba inayofuata ni ratiba ya chakula. Na TC tafadhali naomba tubaki kidogo. TC member, wengine wote tuendelee kupata chakula cha mchana. Asanteni sana.